Vitu vya mingi vinaharibika sababu watu hababebe tena, habaingizwe tena ndani ya Lubunga.
Okay.
Ya Lubunga kwanza ni nini, baba?
Okay, Lubunga ilikuwa ni ndio nyumba ya maadibisho. Unajua sisi asili yetu ilikuwa ile Lubunga, na tunapochunguza Lubunga ni maadibisho yetu ya kiasili ambao mila yetu sisi haiko sawasawa na mataifa wengine. Tuna mila yenye kuambatana Biblia kabisa, na ndio kwa maana mara tunasema Wabembe ni Waisraeli, ni kwa sababu ya mambo ya asili yetu haikufanana na watu wengine. Maana unajua wakati wazungu kuanza kufika huku kwetu, waliokuja wanaexplore mambo, walipofika huku kwetu walikuta watu weusi wa kwanza waliwakuta ni Wabembe ambao ni taifa moja wapo lililokutwa ambao umetairiwa.
Sawa.
Ile kutairiwa ilikuwa ni asili ya Lubunga kwetu. Ile ni mafundisho ilitoka katika Lubunga.
Circoncision.
Yaani kila mwanaume anapaswa kutairiwa. Na maandiko Biblia ilipofika tukakuta iko ndani ya Biblia. Na hiyo moja kwa moja inatukalifie kuwa sisi tuko taifa lenye kuwa tofauti na wengine. Maana wengine wote kama unaweza kutairiwa leo inakuwa sasa kuiga, lakini sisi ni asili yetu. Kwa hiyo Lubunga ilikuwa pale kuadibisha vijana jinsi wanapaswa kwenda inani kutairiwa. Sasa ilikuwa somo alikuwa linafanyiwa mjini. Walikuwa wanafanya recensement ya vijana mjini fulani fulani wanapaswa sasa kwenda kutairiwa ili waende kule kupori kwenye wataenda fanya fasi ya kuwafundisha, kuwaadibisha. Huku kulitoka maadibisho ya jinsi ya kukaa nyumbani, jinsi ya kuheshimia wakubwa, jinsi ya kukaribisha watu, jinsi ya kukaa na mke, jinsi ya kuweza kufanya kazi kwa ajili ya jamaa lako. Kazi zote zilifundishwa huko. Yaani mtu akitoka huko kwenye kambi la kutairiwa anakuja mjini anakuwa mwanaume mwenye kuenea. Asili yetu ilikuwa, hayo mafundisho yalikuwa katika nani ile nyumba ya Lubunga.
Lubunga.
Mule Mlubunga mwetu mulikuwa mafundisho aina gani? Mulikuwa mafundisho ya usafi. Usafi ulikuwaje? Kijana akishaoa, kuna asili ya wanawake. Mwanamke akiwa kwenye ezi hawezi kulala na mwanaume.
Ndiyo.
Yaani wewe mwanaume, mke wako akifika tu akikwambia mimi majira yameenea, mwanaume anapaswa kuondoa kila kitu nyumbani mwake.
Wow.
Akitoe kwenda kulubonga, ni pale walienda kawa wanaume wote. Na ndio maana Lubunga haikuwa inaweza kuzimika moto. Wale wanaume wote ambao wanawake wao wako kwenye ezi walihamia kwenye Lubunga. Na wanawake wote mjini walikuwa oblige kila akipiga chakula kiende kulubonga. Pale kulubonga wale wanaume ambao wako pale anapaswa kutoa imbwa yake isingie mule, mkuki wake utoke, mitego yake itoke, kila kitu alicho nacho cha manufaa cha kianaume hakiwezi kukaa nyumbani ambao mwanamke yuko kwenye ezi. Kwa sababu kwetu ile ni mwiko na ni madhaifu mazito katika hali ya wanaume. Na ndio maana wazee wetu walikuwa na siku nyingi na walikuwa na nguvu sana. Lakini leo uregevu wa nguvu zote umetokana na hiyo hali ya wanawake. Ukiwa kitanda kimoja na mwanamke mwenye kwenye ezi, apitapo anakutambuka, anaua nguvu zako zote za hali bahati, anaua kila kitu kinakufa. Na ndio kwa maana leo unaona watu ni wadhaifu, vijana hawana nguvu, ni kwa sababu wanajiruhusu kulala na wanawake wako kwenye ezi. Anakuja anamtambuka, akimtambuka na nguvu zake zote zinadidimia na bahati zake nyingi.
Samani baba, ndio, amen. Samani baba, maana kuko wanaume wengine ambao wanaenda na bibi zao na yuko kwenye enzi.
Si ndio ile? Kwa hiyo ndio ilikuwa mwiko. Mule Mulubunga aliwaambia usisubutu hata siku hii. Ukijaribu ile unajiua na unaharibu bahati zako zote na nguvu zako za kiume pia zinapunguka. Na ndio kwa maana unaona leo vijana akingaliki tu kuoa miaka 2 mwanamke anaanza kumkimbia, hana tena nguvu.
Wow. Oh la la la.
Hiyo ndio fleo kubwa ambayo tumepata. Na ndio maana lazima ile nyumba yetu ya Lubonga isinge achwa. Maana kanisani wachungaji wanakufa pengine haya kuyafundisha.
Ndio.
Lakini mule ndani wazee ndio ilikuwa kazi yao kuadibisha vijana jinsi ya kukaa na mwanamke kwa usafi. Na mwanamke akiwa hivyo, akienda kwenye maji asili yetu, ule mtungi hawezi kufunika. Anaenda shota maji na huko wazi kuonyesha watu wote wasije kuanguka mwile batiba kuikumia ile maji yake. Inapaswa kuja kule haina mfuniko na anaiweka tu pale.
Ah, tushakulisha watu ya mingi.
Unaona? Kwa hiyo sasa vitu vya mingi vimeshapotea. Ndio maana nilipenda kugusa ile kwa kurudia, lazima tuangalie mila yetu nayo pia Mungu anaidai, maana ilituweka kwa usafi kiroho hata kimwili.
We. Ndio.
Bwana sifiwe sana.
Asante sasa, amen. Juu watu wa mingi tulikuwa nawaza mulubunga mnakwaka vitu vya ushirikina, muko vitu vibaya, na watu wa mingi wanaanza kukimbia ile lubunga kabisa, lakini tunaona kumbe ilikuwa kitu ya muhimu sana. Na wazungu, kuna mara uligusia kusema wazungu walikia kutuambia mwache hivi na hivi ni dhambi.
Kabisa. Hiyo unajua wakati walikuja wazungu walikuwa ni wakoloni. Na unajua ukoloni unapokuja kwanza unakaribu vitu vitatu. Ukoloni unakuja una dini, unakuja na ile exploitation na una administration. Kwa hiyo ya dini wanakuletea dini yao na mila ya dini yao Na constitution zao ndio mnapasha muziapplique kwa nguvu. Ndio walitujia. Na kila walichokikuta kwetu kina manufaa, walituambia ni zambi.
Aha.
Unaona? Na ndio maana kila kitu tukakiona ni zambi, lakini ilikuwa ni sawa.
Amen.
Lubunga mule ni kila mjini asili yetu. Hakuna kijana aliyekufa na ulozi bila kujua. Yaani mji ulikuwa unajinjami kulinda mji kama ni ule uchawi. Wanalinda mji. Kijana akipata ugonjwa wanajifunza umetokana na nani? Ah, huu si ulozi, huyu amepigwa ulozi, alienda ni unatoka katika mji fulani. Wanaenda kuuliza ni kwa nini? Ah, kijana tumemfanya hivyo kwa sababu alikuja fata mke wa fulani, tulimwambia hakusikia. Ndio maana tunamwadhibu sababu kumbe muache. Mnataka nini? Mbuzi wanakamata na ndizi zinabebwa, wanaenda kulipa, kijana anapona. Mtu akufa hivi hivi tu. Hiyo ilikuwa jukumu la Lubunga.
Ake Lubunga kitu kizuri sana. Ndio Mungu anatuambia mada turudilie mambo mengi yaliyo mazuri tuyarudilie.
Turudi. Ile ya uchawi tatuweze tunakuwa sasa na Mungu, wakatuambia Mungu ndio analinda. Kumbe ule uchawi hawezi kulinda mtu. Hiyo kwa mila yetu tulitupa mara moja tukaanza kuitosha. Maana ile mizimu yenyewe ilikuja ndio ilikuja na bulozi. Asili yetu si ya ulozi.
Ndiyo.
Kila mzimu ulikuja na chungu cha ulozi tukaaplike vile, lakini injili ilipokuja kwa sababu haikuwa si asili yetu, tuliyaacha na kuanza kuyatoa hadharani siri zote, na Mungu ikampendeza kabisa.
Asante sana. Basi kwa kumalizia baba, tunashukuru sana. Unaweza tuambia hiyo mabulozi yenye ilikia kia Mububembe ilitokana na ilitokea wapi? Jinsi hatukuwa tunazijua, lakini tuliiga na tukatupa parama bimoya, bingine chungu zikabakia.
Hiyo nayo mimi nasema wakati tulitoka kwenye tulikuja, pana historia ya kwenye tunatoka ni mbali.
Ndiyo.
Wakati tulipita pita katika miji ya mataifa wengine, tulianza kuja tunakamata mzimu, ye tunaona tunaikamata ile maabudu tunaibeba, na kumbe yale maabudu yalikuwa na siri yake.
Ndiyo.
Kama ni alonga ilikuwa siri yake, ilikuwa ni chungu ya ulozi. Moi ilikuwa na chungu yake, vile vyote tukavibeba tukaja navyo, na wakati tulipokuja navyo tukaanza ndio ulozi ukaanza kuingia, lakini kwanza vikachungwa kwa siri ya Lubunga. Isiharibu kama si hapa tuko na alunga, alunga inalinda hii mji. Muko ponga, ponga inalinda ule. Sasa ndio ikawa kila watu wakaanza kuleta cha kwao. Tulikuwa na alunga, tunakuwa na moi, hii nyingine tunakaribisha. Ndo tukachanganya miungu na zile zote asili zake, bulozi bukatawala. Sasa wakati injili ilipokuja, watu wale waliokuwa wanachunga zile chungu hawakuokoka. Yaani alunga mwenyewe alitosha alunga kwa mwenye alunga. Bale bakishirika ndo balijua wenyewe anaichunga ale. Ya anaileta tu lakini chungu inabakia kule. Mwenye kuwa na moyo anaileta chungu inabakia kwa mwingine. Ndo zikabakia. Sasa wakafungwa na nguvu za Mungu, havikuanza kazi. Sasa wakati Ukristo unapoa wakaanza sasa zile system. Ndio sasa inatumika kwa siri, ndio maana ulozi umetawala. Hauna tena ile mipaka ya Lubunga, Lubunga ilikufa. Inakuwa kila mtu anajiappropriate, anaitumikisha kwa jinsi yake.
Asante sana.
Asante sana.
Papa, tunashukuru sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuulize mashauri kwa watumishi wa Mungu, watu ambao wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani Lubunga tuirudishe, lakini tuongozwe tu na Mungu wetu. Mungu yuko pamoja nasi katika desturi na mila, lakini ambazo zinafatana, zinaendana na mapenzi yake. Basi Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana Papa Sewase.
Asante sana. Na mimi nashukuru sana dada. Mungu akubariki.
Asante sana. Amen, amen.